Mashabiki wanafurahi sasa anapotangazwa bingwa ambaye ni Rayon Sports Champions 2026 CECAFA Kagame Cup, uwanja wa Amahoro akishinda fainali 2-1 baada ya dakika 120 dhidi ya Gor Mahia Kogalo. Ni furaha kwa nyota kama Muhoza Daniel ambaye amefunga bao la ushindi, bonge la bao likifungwa katika uwanja huu. Hapa Kinyarwanda kinazungumzwa kwa wingi sana, lakini pia Kifaransa na Kiingereza. Wengine hawajui kabisa Kiingereza. Nyanda huyo goalkeeper bora wa mashindano Dande Junior anapongezwa na Wallace Karia, rais wa TFF, shirikisho la soka Tanzania, lakini pia alikuwa rais wa baraza vyama vya soka Afrika Mashariki na Kati. Ndo CECAFA hiyo. Tayari dami check ama mfano wa hundi iko pale kwa captain, anakwenda kupokea bila shaka ni Nshimiyimana Emmanuel, mchezaji bora wa mashindano, dola 30,000 na kombe hiyo hapo. Fedha nyingi hizo. Hizo sio 30,000 hizo jamani, wala sio milioni 30, ni dola 30,000. Angalia exchange rate ya Tanzania leo inaweza ikafika zaidi ya maybe mpaka milioni karibia 70 hivi, inategemeana na exchange rate ya dola kwa shilingi za Kitanzania. Hapa ni faranga tu. Kombe hilo hapo. Mwali huyo hapa anasogea kwa wanaostahili, machampions Nshimiyimana Emmanuel. Rayon Sports mabingwa wa CECAFA Kagame Cup 2026 baada ya kuifunga Gor Mahia ya Kenya. Wakati wowote sasa wanakwenda kushangilia shangwe ndelemo. Ni Rayon Sports mabingwa wa CECAFA Kagame Cup 2026. Kigali ni ya blue, the Blues of Rwanda. Rayon Sports ni machampions wa CECAFA Kagame Cup. Ni shangwe nderemo na vifijo kwa wachezaji na mashabiki. Uwanja wa Amahoro, maana yake amani. Champions CECAFA Kagame Cup 2026, Rayon Sports ya Rwanda wameitandika Gor Mahia ambao wameitupa fainali, wanarejea nyumbani wakiwa washindi wa pili, dola 20,000, dola 30,000 kwa mabingwa The Blues of Rwanda. Rayon Sports ndo machampions. Tukutane wakati mwingine. CECAFA Kagame Cup 2026 inamalizika rasmi. Assalamu alaikum, amani iwe nanyi popote pale mlipo. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.